Mketishe hapo. Ama niweze kumwacha huyu abaki kule, manake aliweza kuniudhi sana.
Yaani mimi nalia na wengine yani wamemea pembe.
Mambo ni magumu, sasa tungoje daktari akuje. Daktari, umempata?
Ndio, nimempata kwenye simu, anarejea, anakuja.
Anakuja.
Muda sio mchache ataweza kuwa hapa, manake nimemweleza achukue usafiri wa haraka.
We, safari si rahisi. Wanapagawa tena.
Huyu nilikueleza ya kwamba umfungie kule,
Ama hajaamini.
Nimemfungia huko daktari.
Ama aliye daktari.
nilimweleza aweze kufungiwa kule.
Wacha tu alie ya mwisho.
Waweza kumwacha Bwana Jackson, wacha aweze ndio aweze kumwacha, ila anasumbua huyu.
Amwache. Hajaamini kama mtu wake amekufa unajua. Ana mourn, wacha amon.
Wacha tuweza keti hapa sisi, mimi tuweze
Wewe najionea maneno kwa hii dunia. Najionea mambo.
Hizi ndio vitu nilikuwa nawekewa.
Na nanga tu kwa movie, ila naona real thing.
Bwana Jackson waweza keti hapo.
Juu uko na mic tayari ungekaa pale akae hapo.
No, ni keti kule.
Sasa nasikia nimechoka, nasikia usingizi. Yaani vitu zingine naona tu kwa movie, kumbe ni vitu zinapeni kwa hii dunia. Najionea mambo mimi, at my age nimeona mambo mengi. Unaona na wewe?
Hata kuongea inakuwa shida. Yaani
Ni analia ya ukweli, ameluzi mganga wake. Yaani kama siamini, kama naota mtu anichuna ananiambia Mercy, I'm not dreaming.
siwezi zingine unaweza cheka but sisi wenye tunapitia hizo vitu manze ni uchungu hata wazazi.
Imagine all of this is because of money. Nothing else. Mali ya dunia tu inafanya mambo yote.
Yenye hata tutafute bado tutakufa tu tutaacha hapa.
Imagine tutaacha tu.
Hata yeye angezichukua bado atakufa ataziacha tu.
Yaani ni because of mali ya Jack ndo tunaona vitu kwa hizi zote wadau. Hadi wengine wamekufa juu ya mali ya wenyewe, juu atamzika wapi wewe unamtupa, anatupia umbwa zikule huko ama sijui. Hata amini kama wako amekufa. Na alimfunga basi daktari. Na alimfunga hii towel na alikuwa mwendawazimu.
Huyu mganga wake aliweza kuja.
You mean alimtoa manguo akamfunga towel? Ah, guys. Mganga utoe mtu nguo mfunge towel na ni mwendawazimu.
Yaani
Guys, hebu fikirieni kama mimi.
Huyu
Ama msifikirie kama mimi. Fikiria kama nafikiria aje.
hapo naye.
Devi amekaa. Mganga atoe mtu nguo, amvalishe nguo zingine.
wanakuja.
Yaani juu hata
Hajamtoa kinyasa by the way, lakini kinyasa ndio muhimu.
Ndio.
unajua hata vile sasa na feel hata sina nini. Yaani mwenye hizi ndio vitu zote. Ha?
Daktari, Devi anakuja ya ukweli.
Ndio, mweze kumsubiri kwa muda mwingine mchache, ataweza kuwepo hapa. Mama, wacha nifanye kitu hapa.
Ndio najua kuna machungu hajaamini.
Bwana Devi.
Na Devi ako na pembe.
Yaani una vitu zenye aliziekea.
Bwana Devi.
Jiangalie tu. Hizi ni
Juu tu ya mali. Hey, watu wafanye kazi. People should work. Mwenye mali ako very far from them. Wanafight wenyewe kwa wenyewe na mali si zao. Imagine. Jennifer anakuwa Devi juu ya mali yenye si ya Devi.
kama watu wa kwetu ndio wapigania hizi mali. Hao wamenyamaza. Nayo tumekutana tu na hapa tao.
Kuja, kai tubeke.
Ndio,
Moja hapo kumpigia tena simu daktari.
wacha nimpigie simu.
Sasa kuna magari bado jamani. TX gari nakimbia mpaka jam. Nimechoka kama twende.
Twende, yaani hata mimi nimechoka na vitu kama hizo.
Ngoja Devi. Nimechoka.
Amesema yupo hapo chini, wacha tumpe muda mchache.
Kuja si tuenda si tuna shida.
Manake napaswa kuondoka.
Tena kuna shida, si bibi yake na kuna shida. Wasipokuja atabaki hivyo na mapembe zao. Bibi amelia mpaka amechoka. Daktari nini amewekwa kwa mkono? Hiyo nini?
Huyo hapa.
Hiyo blada.
Ameweza kupewa na huyo. Huyo hiki hapa aliweza kupewa ni irisi.
Yaani ndio niko tu serious na muona ana mtu si wenu, si mama yako na si babako. You are busy morning. Bado furahia umepona, mwacha kuwa mwendawazimu, you just morning. Very busy. Ama wako na ukono huyu mganga.
Nadhani kulikuwa na kesi.
Mani baba yake, huwezi jua. Babake sijai muona. Ingieni. Mani baba yake. Devi mmetuweka. Funga hiyo mlango Jack. Wametuweka. Funga. Choka. Elfa bwana. Hai.
Hajapona. Kwanza amenisumbua wewe. Nipe hadi time sana.
Ni mtakaa pale. Devi, kaeni pale tafadhali. Jeff anafaa apone aone mwenzake. Mwingine. Ama una haja na Doreen. Sina amepona.
Kijana, sogelea kwanza nipite.
Bibi yangu ni mmoja bwana. Mwingine ni story.
Kaa pale pale Devi. Naonyesha maneno kwa hii dunia. You will show me things. Guys, leo nasikia leo nimechoka. Sikia mwingine tena. Maliza wenyewe zitawatoka nyinyi.
Bwana Jackson, elekea na yeye mahali, kuna mahali tutakapoweza kuelekea. Msichana, nyanyuka. Bwana Jackson mwache, sogelea pande hii.
Acha.
Bwana Devi vipi?
Nzuri sana.
Hali yako vipi?
Yangu iko sawa.
Kwema.
Kwema zaidi.
Mgonjwa yupo hali vipi?
Kwa huo wakati tangu tuonane hajakuwa sawa. Amenichosha sana.
Unaye vipi? Yaani mimi nalia na wengine yani wamemea pembe. Ai, ai, ai.
Nilimweleza wakati wake waja, ndio huo wakati wake.
Ni pembe in real.
Mimi kinacheka na wala shida sana.
Yani leo mimi naona Lucifer live. Unajua imekuwaje? Hii inakuwaga kwa nini? Naonaga kwa movie. Yaani saizi naona real. Aya, ama hebu nipige. Nipige. Ama nichune.
We.
Nichune.
Nairobi najua.
Ni kama I'm dreaming.
Bwana Jackson huyu ataka kugongwa, waweza mgonga huyo.
Hey! Hello. Ah.
Yako depressed na naye. Anaamua lose for life.
Mshaua mganga wangu. Tena nini, yani on top of that mnaniletea mtu wako na pembe.
Anasaidiwa. Saidia kwanza mwenye mmeua.
Andari unacheka. Umeona shida za Jennifer zako zioni, si ndio?
Unajua zangu ni mingi hadi nimeshindwa kitu nitafanya. Sasa kuliko nilie sana niumize kichwa tena nicheke kidogo. I will cry later.
Wako amekufa na yeye ako na pembe.
But wacha nizicombine. Naweza lia na tena nicheke.
Msichana nyanyuka.
Lakini
Njoo tutoe huyu hapa tumsogeleze huko. Bwana Devi, weza kumwachia msaidiane na Bwana Jackson mtoe huyu asogelee huko.
Kwa mganga wake.
Huyu ndiye nyanyuka utoke mahali hapa.
Wacha nione pembe.
Yuko depressed wallahi sure.
Wacha nione pembe. Mayo. Mayo.
Yeye ulitoa wapi? Nani ubasha kujua kinyasa hizi vitu?
Jennifer vipi? Hali yako vipi?
Hii hata sijui ni ya nani.
Devi, Jennifer yozungumza.
Mungu wangu. Kwani walikuwa wananitoa manguo?
Najaribu zungumza lakini si sana.
Jennifer, mbona unasikia uchungu?
Nasikia uchungu, nauma.
Yuaisi vipi?
Kwa hizo masiku nasumbua sana, nasema joto imekuwa mingi. Pia tutaongea na daktari. Ameona simu akaniambia kama daktari amekuita twende tu.
Aliweza kusema siwezi mfanya lolote.
Na aliongea lakini ameniambia ako ready kuomba msamaha na kila kitu ikuwe.
Wacha mwenyewe azungumze.
Aha, tuongee kweli.
Utaongelesha daktari.
Mdomo hujaweza kuathirika.
Anasema uongee mdomo iko sawa. Thomas. Mdomo yake amededi.
So kumbe watu wako na shida hivyo.
Wahisi vipi Jennifer? Uliweza kutamani hilo, hamna msaada Jennifer. Hamna msaada. Alisema yeye wacha babu aje. Babu aje tukusikize bwana Jennifer.
Daktari.
Mwasikia hiyo?
Umebeba mizigo yako, umesahau mizigo zako. Umesahau yako, una Jennifer.
Juni huyu namwona hajapata adhabu vyema. Naona mimi nielekee kule, tuweze kule, nielekee na huyu kule nikampe adhabu yake.
Hebu siongelee bibi yako.
Daktari sasa, unajua daktari akiamua
Wasikia hilo bwana Devi?
hakuna.
Wahisi nini? Wasikiza nini? Kuna mgurumo sivyo? Hiyo ni kwa ajili ya huyu. Nafaa kuweza kuondoka, masaa yaniwacha.
Woi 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 woi.
Naomba daktari umponye yake. Juu mashida yenye amenipea ni mingi sana na si ya kupendeza.
Huyu aliweza kunidharau.
Haswa kwa mtu mwenye ako na makazi kama mimi, naamka najituma. Usingizi silali mchana nasinzia. Hata mtu anaweza kuuliza mbona unasinzia. Hata ukitaka.
Wahurumisha nini msichana?
Lakini alinicheka huyu, alinicheka.
Nikupe adhabu nyingine.
Hapana, mimi nataka tu kama inawezekana unaweza amsha mganga wangu tafadhali. Kama inawezekana.
Bwana Devi, sogelesha huyu aweze kuketi hapa, wewe nenda ukiketi kule na karibu na mganga wako kule.
Ataamka nikienda kukaa huko. Ataamka.
Nisijirudie msichana, nenda kule, sitaki mzaha.
Unaona mwenzako hapo? Unajua uchungu nyewe msema nipitia.
Hey.
Unaona ni drama, unajua ni drama.
Niweke pembe.
Ashu ungekuwa ungejua.
Msogeleshe hapa bwana Devi.
Hello.
Ni wasi tusonge hapo.
Shoga yangu vipi, wasikiaje? Jifanya kemoda, kemoda ndio huyo. Ndio hivyo sasa.
Ndio amepona vizuri kweli daktari.
Hiyo sasa.
Weza kuachana na yeye, akili yarudi sawa polepole. Hayuko salama kabisa, lakini akili yarudi.
Oh
Msogeleshe hapa, nataka aweze kuketi hapa. Mketishe hapo. Ama niweze kumwacha huyu abaki kule, manake aliweza kuniudhi sana.
Muue ulivyoua huyu.
Amue pia.
Huyu aliweza kuniudhi huyu,
Muue venye umeua huyu.
manake dharau bado zipo.
Daktari, naomba tu
Nataka aweze kukaa hivi mpaka wakati nitaweza kurejea.
So unaona Mamende zikidance eh?
June, waona vipi?
Umeona shetani eh?
Manake mimi ningependa aweze kuketi namna hiyo.
So si lazima mtu aende jehanamu aone Lucifer, unaweza muona live.
Lakini hawa watu wawili hawa ni mashetani.
Huyu msichana niliweza kumkanya kutokea mwanzo.
Jennifer amechoka.
Nilimkanya tokea mwanzo huyu.
Yaani inanibore nikiona mwenye nilipenda eti kumbe hizi ndo tabia yenyewe hufanya.
Sasa nikae vizuri. Hey.
Hata alijua ashughuliki juu si wa.
Watu wana mapema.
Niliweza kukasirika sana, ila tu ni kwa ajili ya kibinadamu. Tafanya hivi kwa ajili ya kibinadamu. Lakini kama ningeweza ningemwacha namna hiyo huyu.
Nisaidie tafadhali.
Hey.
Naomba msaada. Msaada tu. Msaada tu. Daktari, msaada tu.
Na waga sipendi kutumia hiki kitu sana.
Kwani zimetoka? Zimetoka?
Zimetoka.
Weza kumsogeleza huku atoke na huyo.
Jennifer.
Msichana nyanyuka. Upo salama msichana. Weza kunyanyuka. Weza kunyanyuka, hamna. Weza kunyanyuka.
Upitia shida.
Shida mingi sana.
Thank you, Jesus.
Shida yenyewe ndo alijiletea.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nimeteseka ya kutosha. Nimeteseka ya kutosha. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Daktari, asante. Naomba tu nisamehe kwa yale yote nimekufanyia.
Sasa Jeje amepitia bado kichwa ngumu, wewe ngoja. Takulamba.
Nimekuonyesha. Naomba tu nisamehe. Nisamehe, sitarudia tena kosa kama hilo.
Ni kwa ajili ya haki ya kibinadamu, ila ningeweza kukuacha namna hiyo. Manake wewe uliweza kuniudhi sana.
Asante sana.
Manake nilikuhurumia sana nikakudekeza.
Asante sana daktari.
Hilo lilikuwa kosa langu kwa kukuchekea chekea. Manake ukaweza kuleta dharau. Lakini kwa sasa nyanyuka. Mimi sina shida na wewe. Ukiweza kurejesha midamu, sina shida na wewe kabisa. Lakini ukiendelea na kiburi nitakuregesha hizo pembe kwenye kichwa.
Ndio kwa chini. Devi mchukue. Jennifer. Sasa Devi umesikia vizuri mtapumzika. Hizo mali yenyewe nayo imeenda.
June, mimi nataka kuondoka. Bwana Jackson na Bwana Devi. Bwana Jackson,
Unalala.
walala katika hili kwa nini?
Mbona unalala?
Like nimeboeka nikiangalia hizi kila kitu bado nimeshtuka.
Cha muhimu ni kwamba Bwana Jack na Bwana Devi naelekea kule. Huyu nataka mtaweza kuniletea kule chini.
Daktari, hapana. Naomba tu muamshe.
Sawa sawa.
Naomba umwamshe akiwa
Ulikuwa unacheka, she was laughing.
Bwana Devi,
muamshe
Mimi nimesikia
umeweza
daktari.
vizuri.
kunisikiliza?
Tafadhali nakuomba daktari.
Ako ni jokes.
Nakuomba daktari, muamshe.
Uko ni jokes.
Mtaweza kuniletea huyu kule
Muamshe daktari.
Ndio Lucifer ashapona.
chini.
Daktari usiende, usimwache hapa kama hajaamka.
John, wacha niweze kuondoka.
Amwache enda na yeye.
Daktari, daktari.
Uhakikishe ya kwamba hawa wameniletea huyu kule chini, maanake tunapaswa kuondoka.
Devi, acha lale hapo, msaidieni kubeba huyu.
Daktari tafadhali.
Napaswa kuondoka na huyu.
Daktari muone huruma, daktari, daktari.
Wezeni kuniletea yule huko.
Daktari, na huyu nitamfanyia nini?
Daktari.
Huyu nitakueleza kwenye simu huyu. Nitakueleza jinsi ya kukabiliana na huyu.
Usiende, daktari usiende.
Wewe ondoka, ondoka.
Usiende daktari.
Njoo, mweke chini kwanza, mweke chini.
Mzito sana.
Nichukulie huyu mweke kule kwenye kiti. Huyu mweke kule.
Daktari tafadhali, hapana, hapana.
Devi kumshika, saidia kumshika.
Hapana, hapana.
Nimeshika kwa nini?
Sogeleze kule.
Shida yenye nimepitia mimi sitaki. Wacha nikae tu na bibi yangu.
Haya bana Devi. Mnyanyue.
Na si kilikuwa mali yako saa hii. Saa hizi
Bana
Mali yangu hii
unakataa.
Jackson.
imenisumbua kutosha. Mimi sitaki shida zingine, mimi sitaki kabisa.
Bana Devi nachelewa.
Apeleke daktari mtu.
Nachelewa.
Kuja uchukue hizi mabibi zako uende nao.
Jennifer, sasa unalia machozi ya furaha, machozi ya huzuni. Sasa ufurahi ama unalia mali imeenda.
Nimefurahi at least naweza pema kwa kitu. Ilikuwa inaniumiza sana.
Umetulia.
Tulisilizo chungu haiko. Basi nimeteseka, uchungu silali.
Mtoe nje.
Mimi nataka tu kuwa peke yangu, nataka kufikiria what next. I need space.
Ndio nataka space, nataka peke yake. Mmerudi. David achukua mtu wako. Asema analia machozi ya furaha, at least yeye amesikia kichwa imetulia.
At least tunaweza pumzika jua. Kama yenye nimepitia.
David, chukua hao wanaume wako, wanawake wako ende nao.
Sasa mbeba, si tunaenda mbebe mwenye.
Naweza mbeba. Acha nimbebe bwana.
Si uchukue basi huyu pia si alikuwa wako.
Lakini anasema anataka time, anataka peke yake.
Ha? Unataka kukaa kwa nani? Kwa nani?
Unataka kumfukuza mali ya jirani.
Eh?
Mali ya Devi.
Hii ni mali yangu.
Tunakuja na gari ama uko hivi?
Si nimekuja na gari.
Sawa.
Pia hizo vifungu pia nazikujia.
Hizo nazo zako ulipata.
Zangu bado nakujia.
Nifungulie.
Sasa kwa nini saa hizi sasa unaangalia oh, huzuni?
Anasema anataka time yake.
Huzuni nini? Hmm? After hizo time zote kumbe ni uganga ndio unatumia.
Sasa tufunge mlango ashaenda.
Ha? Uchawi itakupeleka wapi?
Anataka time. So we can go.
Uchawi itakupeleka wapi? Yaani hiyo time yote wewe unaona eti hiyo uganga itakusaidia maisha yako, si ndio? Ha? Hakuna pali itakupeleka. Hawa watu ni wenye wanatumia nini watakuweke.
Utoke uende manze.
Ha? Yaani siku hizi hadi kwa mali yangu naambiwa nitoke niende.
Sisi tumalize. So guys, daktari ameenda, sioni che tunafanya hapa.
Kuna shida.
In case atambie turudi, tutarudi. But just sisi tuende guys, like, comment and subscribe. Nawapenda sana though we are tired, but ni sawa tu. So guys, yeah, kuna baki. Na sausi.
Acha niende kwangu huko.
My cameraman, twende.
Acha nimwache hapo.